Hello, good afternoon. No, good evening. Good evening. How are you? Ni? Natumai mko wazima, wazima moyo na wazima wa mwili. Wow. I know you all know what I'm going to say. You all know that I'm happy. You all know that this is a day that the Lord has made. Daudi akapewa nguvu na Mwenyezi Mungu. Daudi akapewa ujasiri. Daudi akapewa nguvu ya kushindana na ngamia. Daudi akapewa nguvu ya kushindana na Goliatho. Daudi alikuwa mdogo sana na mfupi sana, lakini akaangusha Goliathi ambaye alikuwa mrefu sana. Goliathi ambaye alikuwa ana nguvu sana, nguvu za kimwili na nguvu za kutajika kwenye maofisi na nguvu za kupewa na waganga. Hey! Lakini Mungu naye ni nani? Guys, I'm so happy, I'm so happy. Hey, King David, let me start and say, oh my God, you have no idea how we thank God for you and we appreciate God for you. And we say that God that uses you, may he keep on using you. Oh, yani, I can't imagine, eh? I wish niko na zile nywele ndefu hivi nishishikashika hivi nisema, yeah? Oh my God, but I feel so happy, so happy, so happy. Now, huyo ni OCS ambaye alikuja kwa fujo, alijileta mwenyewe. Kama kuna watu wanakumbuka, hata kuna mahali kwa post yangu kwa community nilipost na nikasema these people they are coming soon kusema sorry. Sorry, ni sorry, ni sorry ama ni sorry. Mnajua mimi bado ni kamkikuyu. Kamkikuyu ambaye akaa kusoma sana. Sorry. Yeah, watakuja kusema sorry. Let me use that fine English. Niliwaambia he will come to say sorry. They are coming soon, all of them. And then now, hata haijaenda siku tatu, haijaisha siku tatu vizuri. La, haijaisha. Walijileta wenyewe kwa ofisi na wakakuja tena wakaleta evidence ambaye ilimfanya ajikune, ilimfanya akahara, mpaka tena akajirudisha wapi mwenyewe. Wenye huwa mnaamini waganga, mumeona kuna Mungu mbinguni. Na pia niliwaambia dhabihu huwa inafanya kazi. Right? Dhabihu huwa inafanya nini? Inafanya kazi. Na ile dhabihu, Senior David alisema, he quoted last night and he said that hiyo dhabihu iliwekwa, ilienda mlimani, iliendea yeye. And I thank God kwa sababu hizi vita ni kali. Kama yeye hangekuwa protected na God, mshaona sasa yale ambaye angetendeka pale. Watu wote wangemuua the first day alikuja pale kwa ofisi yake. Lakini naye Mungu si Adhumani. Mungu, he is so wonderful. Gen Z, David Kimani, Gen Z. Gen Z, fyeka wote. Fyeka. Fyeka wa made. Ambia OCS Gen Z wana murder, eh? Mwambie akikuchezea una murder, unamaliza, una murder, eh? No joke. Alafu OCS, na leo niko na jokes nyingi, nasikia yani pepe pepe, eh? Sasa OCS alikuja pale hivyo akajileta mwenyewe. Saizi amekuja hii program tumeona ya asubuhi. By the way, nilitoka night shift nikakuja nikalala kidogo. Amesema nini? Ati yeye amedeal na maGen Z wengi sana. Na hiyo juzi alikuja na Kibeti Bonoko, the village boy. Alisema aje? Ati yeye amedeal na watu wengi more than 300. But it is coming to an end. No more, no more dealing with the human being. There is the people that need justice. Justice. There is people that need to be taken care of. Wanakuja kuhangaisha mtu ambaye anafanya kazi yake na kusaidia watu. Lakini wanakuja pale badala waende wakasaidie. Example, kuna huyu kijana anaitwa Ibrahim.
Bado ako kule msituni wanamtesa. Kuna huyu msichana wa kazi. And now he's there. I hope and I wish Senior David atamwambia, chukua hii simu yako, pigia Kibeti, alete hiyo bunduki. Mwambie mahali umeiweka ailete. Ile bunduki walikunyang'anya Senior David, wailete wao wenyewe kwa wenyewe. Wailete. Don't forgive them. Tena afanye as you command him. Hey, ati OCS. Ati OCS. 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 Ah, OCS. Oh my God. OCS. Hey, like, I think niko na hii kitambaa hapa ya kujipanguza kidogo. Sina makeup. Sina makeup so naweza nijipanguza. Umeona sina makeup. Kuna mwingine hapa aliniambia ati kama ninakuaga nimejipakanisha. Mimi ninakuaga niliwaambia mkiangalia mikono ya watu ambao wamejipakanisha, mtaiona hapo hivyo katikati ya hizi kinokel, inaitwa nokel ama nini? Hizi nokel zinakuaga mweusi. Zangu mkiangalia zinafanana na uso, kila kitu, hakuna hata nikiwaonyesha miguu yangu, kila mahali, hata mwili, kila mahali. Lakini mtu ambaye anajipakanisha, mtaona hata mikono yake akifanya hivi, hapa hivi, hapa. Mnaona hapa hivi? Hapa hivi inakuaga black na kila mahali, hata hapa hivi, hapa juu inakuaga black, but mkiangalia, si mnaona inafanana na sina makeup leo. Sina makeup, nothing, nothing, nothing. I have no makeup na sina filter. That is me, the way you see me. So hiyo imetake attention, but turudi hapa hivi kwa huyu nini, ofisa muuaji, ofisa gaidi, jabasi. Mlisikia mpaka akisema anajua Charles, anajua mpaka mfalme. Kwa hivyo hiyo ni kazi wamekuwa wakifanya ya kuua watu. Shetani ashindwe na ashindwe mfululizo in the name of Jesus. Nimekuwa nikisema lately nimekuwa nikisema devil is a liar and he is going to be a liar forever and forever. Na nikasema they are coming soon kusurrender, kusema wasamehewe, kazi watafutwa na watalipa DCI Fred na watalipa Senior David kwa kuwawestia time ya kusaidia watu na pia kuwaletea nini, yani ile nini, yani kuleta mambo ambaye hayaeleweki. Devil is a liar and now is now the time, no time to waste time, no time to waste time. I am waiting kwa hiyo programu ingine ambayo inakuja hivi soon, though nitakuwa kwa job, haina shida, nitaiona tu kwa wakati wangu. So I am just like, what is going to happen to the other nini? Nimewachilia, amemwekelea hivyo, ametolewa mpaka sati. OCS, tulikuambia usicheze na watu wa Mungu, watu ambao wanaomba Mungu. Hata nyinyi ambao mko hapo nje, mnaona OCS wenyu mahali yako. Na huyu ndiye alikuwa criminal mkubwa anafanya na nani? Na Bravo. Hawa ndio watu Bravo alikuwa anaaminia. Ati I work with the big people. Big foot people, your foot, not my foot. Oh. Big foot, your foot. Oh. I think now it is a time, devil, you come to Jesus and they say you surrender. And they say, you are Jesus, you created me, but now I want to follow your foot. Oh. I want to be yours forever. Because now I see I will die. Oh. Eh? I will die, oh, because I am killing people. Eh? Usurrender, muanze kutumikia Mungu. Senior David na DCI wanatumikia Mungu. And our DCI, we love you so much, my baby girl, my baby boy. Uh-huh. Yeah. We love you so much. Our tireless general. And everything gonna be all right. Everything gonna be okay. And yani nasikia tu nikiwa tu na furaha. Nasikia tu nikiwa na furaha, ijapokuwa jana nilikuwa na machozi mengi, lakini leo nasikia nikiwa na furaha. Na msiniulize furaha ya nini, ni vile nimeona. Yani nasikia yani kifuraha fulani, nasikia kucheka, nasikia kushukuru Mungu, nasikia kusema God thank you a million time, nasikia kusema God you are worthy, you are wonderful, you can never be like a human being. Eh? Hata hizo madhabahu zao walisema sijui masacrifice walisema watafanya, katika jina la Yesu they shall not succeed. Devil, you are liar. You are defeated by the power of the Holy Ghost. In Jesus' mighty name. You shall not win and you shall never win. In the name of Jesus.
Hautaweza na hautaweza kamwe. Mimi najua tuta celebrate soon and very soon we shall celebrate. Wewe hiyo kuimba na kizungu hiyo, nikiwaimbia na kizungu mtatoroka, lakini na kitu nawaambia soon and very soon, soon and very soon we shall celebrate. Soon and very soon we shall celebrate. Soon and very soon we shall celebrate, because we have big God. We have big God. We have big God. Woo! Hey, we mpaka nasikia nikikuwa na piano hapa leo ningewaimbia. Eh? Amanya, wewe naonaga unapiga piano. Ungekuwa hapa hivi ungenipigia kosa wimbo. Tuimbe hiyo wimbo wa celebration. Eh? Ya celebration because kuna ushindi. Kuna ushindi. Na watu mwende kwa video zangu. Kuna mahali nimesema kuna ushindi. After all this, after all this, jina la Mungu litatukuzwa milele na milele. After all this, there is no more, no more war. Watu wa Mungu watawachwa wakiwa free. Watakuwa wakikuja kwa njia moja, wanasabaratishwa kwa njia saba na saba. In the name of Jesus. Shetani hana nguvu, na ndio unaona Mungu anaendelea kuanika moja kwa moja, moja kwa moja, anawaanika moja kwa moja. Kwa sababu Mungu hawezi akakubali watoto wake wakateswa tena. There is no way. Hata wewe Kibeti mahali huko, Kibeti Bonoko, na huyu ofisa Bonoko huyu anajiita OCS, nilimwambia anaitwa Kiplangat Odwong. Ni Mjaluo huyu. Kiplangat Odwong. Kiplangat amejibandika tu jina hizo zao za huko. Lakini ni Odwong huyu. Mwangalie. Baka anasema, woi, don't cock the, don't cock. Ili walikuwa anasema cock. Ni cock ama ni nini? Don't cock the cock. Don't cock the cock. Nakelewa hivi. Can I cock? Can I cock? Sema, oh, don't cock, don't cock. I wish angewekea hapo ndani alafu ambiwe cock, rrr, itokee na huko I'm sorry. My God is good, oh. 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 Everything is coming together. Is coming together. Kila kitu kitakuja kwa usawa. Na mjua Mungu ni mwaminifu. Amemleta. Yaani amemleta mwenyewe, alijileta mara ya kwanza akakuja na master key. Tena amejileta mwenyewe, amekuja kuchukua simu, na hiyo simu imempea stress. Unasikia mwenyewe hata akisema mimi siwezi nikakupeleka kotini, kwa sababu anajua akienda kotini anaenda kukua grilled. Anaenda kukua grilled. Manake anajua hiyo phone imebeba mambo yote, mpaka ile wakichati na Bravo from before kina Charles na hata magaidi wengi mpaka kina Lisi ule wa kina Eastern TV, anadili huyu OCS anadili na wao wote. But now it is the time he had to surrender. Na Senior David kama huyo ana surrender, umushutu kwa mguu asiweze kutembea tena, ama munini hiyo mdomo yake asiweze kutena tena na hiyo maadui na hiyo kusema sana na hawa nini ambao wanaua watu. Senior David Aki, we love you so, so, so very much. So, so very much. We know it is God in you. It is God in you who is working in you. Jay-Z, Gen Z, Gen Z wa kisasa. Kufinish Kumaro. Na nilipenda tu vile tu huyu OCS alikuwa anaingia. Yaani leo ulikuwa na ujasiri. You are not even worried. Kill me if you want to kill me. Yaani ulimrudishia na ulikuwa peke yako. Yaani hata hauna askari hapo, hauna mtu yote hapo anaweza kusaidia. Doro alikuwa hayuko. Yaani ni wewe tu na your guitar. Ni wewe tu na your cameraman. Ni wewe tu na your God. Ni wewe tu na mkono yako. But God is so good. Aki nikiwaambia, aki vile na huwa napenda huyu Senior David. Si God akubless for us. Si God akulinde for us. Si God akudumishe for us. Si God aendelee kukua na wewe for us. We love you so, so very much. Na hata yale anakuja bado utashinda. Na dhabihu ambaye Senior David amesema ipandwe. Aki watu wangu, kama mko na nguvu, toeni kidogo tu ambacho mko nacho, tuwaokoe hawa watu. Kidogo tu, hata kama ni hiyo mia, mia, mia moja tu, mia, mia moja.
Kwa sababu tuko yani Senior David ako na mafani wengi sana. Hata premiere tu yenyewe inakuwa na 3000 people. Imagine those 3000 people, yani kwa premiere mtu atoe tu hata hiyo 100, 100 tu ama ka 50 bob. Hii ni dhabihu tungekuwa tumeshamaliza kitambo. Imagine hata kwa live stream watu saa zingine ni 3000, wengine ni 2000. Mtu ajitolee tu anatoa hata 30 bob. Kama hiyo tu ndio uko nayo, tutasave hawa watu. Ebu imagine these people, they are coming to save maybe you or your parent or your brother or your neighbor ama hata watoto wako, you never know. Manake this is what God have called them to do. So guys, mukiwa yani na roho yani hata kama ni 50 bob toa tu, na hii ni kitu kidogo tu tutamaliza. Waende pale kwa mlima, wapande hiyo dhabihu, waendelee kufanya kazi, na devil remain kukuwa the liar for the rest of their life. For the rest of their life devil remain kuwa the liar. Aki mimi na warombo tofu sana, nawapenda sana. Ni mimi wenyu Mama Analyzer. Leo yani nimeanzia na mchezo, nimeanzia na kucheka, nimeanzia na furaha sana tena sana, na ninataka kuambia our God is so good, na tusiwahi kufa moyo. Mi najua late nimekuwa yani niko na ile nini, hata jana video ya jana ukiangalia vizuri nilikuwa yani niko na nini, yani somehow, but I'm so happy and I believe that you too you are happy kuona yale ambayo inaendelea, na iendelee hivyo, wafie kwa kumaro wote in Jesus name. Bye bye, na mkuwe na jioni njema.